Uhali gani Tanzania, popote pale ulipo, ukiwa unaitazama vyema kabisa Thinkers TV, Utamu wa Pwani ndio kipindi ambacho kipo hewani na kinakujia kila siku za Jumatano kupitia Thinkers TV, Utamu wa Pwani. Na katika Utamu wa Pwani basi tuna kile kipengele chetu cha Utangani, na kwenye Utangani huwa tunazungumza vitu vingi ambapo unapata elimu na kuambiana ukweli. Hiyo ndo slogan yetu hapa kwenye Utamu wa Pwani, kipengele kile cha Utangani. Hello. Tuko hapa Sahare Cosmopolitan, ndio unapata ule utamu wa pwani halisi, maana tuko karibu na bahari. Shoga yangu, bahari bahari, upepo upepo, upepo mwanana, upepo wa kutulia, na tupo kwenye utanga leo kama kawaida. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia wa Huba. Unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ambayo ni utamu_wa_pwani, na unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV, na unaweza kunifollow pia kwenye Instagram page yangu ya Blandina.Lukindo. Unaweza kumfollow kwenye Instagram page yake ya Malkia wa Huba. Pale tunaweza kushare vitu vingi, tunaweza kubadilishana mawazo na mambo mengine kadha wa kadha yakaendelea hapo. Kiukweli Malkia wa Huba, mimi najua una huba nyingi tu.
Sana zatiririka.
Halo. Kuna vitu vingi vya kuzungumza, na hasa kwenye jamii ambayo inatuzunguka. Kuna vitu vingi sana, si upande wa kikeni na upande wa kiumeni. Unajua kuna baadhi ya watu huwa hawapendi kuambiwa. Ukimwambia tu basi atakasirika.
Kuna watu huwa ukweli haukubali, hawakubali ukweli.
Na ukisema kitu fulani atasema yeye ulikuwa unanizungumzia.
Na ukisema ukweli siku zote waonekana mbaya. Siku zote msemaji ukweli aonekana mbaya.
Ndio inavyokuwa.
Na kuna watu wengine huwa hawaukubali ukweli.
Hivyo ndio ilivyo.
Ukimueleza ukweli aminyana.
Hivyo ndio ilivyo.
Na ukimueleza ukweli atakuchukia.
Watanzania wenzetu sisi tupo hapa kukuelimisha. Ukiweza chukua, usipoweza ichukue alafu uiweke pembeni. Si vibaya. Kikubwa tu Malkia wa Huba bwana, leo kuna kitu mimi sijui kiukweli, sijui ni mimi tu, sijui ni kwa kameramani wetu Peter naye labda nakifurahia, maana ni mmoja wapo hilo jambo ambalo nataka kulizungumzia, maana ni mmoja wapo pia. Malkia wa Huba, kuna kile kitu ambacho baadhi ya wanaume, sio wote, lakini kuna baadhi yao huwa wanapenda sana hizo habari. Yeye labda ana mke wake, hapo hapo ana mtu wake pembeni, achukua habari za mkewe ampeleke yule mtu wake wa pembeni. Akifika kwa yule mtu wake, Mama Naisha, Mama Naisha, anza hapo mlangoni hapo, anza kugonga, Mama Naisha, fungua mlango.
Leo na mpya leo natoka nayo huko jamaa yako.
Na habari leo, yani mimi nimevuvumkwa, anza nimevuvumkwa, kuna kitu kimenikera, hebu fungua mlango. Mlango umefunguliwa, anza story. Ueleze habari zako, mbona ueleze habari za mkeo? Huyo mama Rajabu uko nyumbani leo kaniudhi, kanivuvumsha, nimevuvumka hapa. Haya, kuna nini? Kitanda hajatandika tangu juzi, hivi ninavyokuambia hata chai hajanipikia. Sasa kuna vitu vingine mimi ninavyofahamu, mke na mume ndani huwa wanaelimishana wenyewe. Bwana, mke wangu kuna 1 2 3 mimi sikipendi. Mke wangu, mume wangu kuna 1 2 3 mimi sikipendi. Mume wangu kurudia soksi siku 3 2 sipendi. Mke wangu bwana kutandika kitanda sijui shuka limetandikwa mara mbili, sijui siku mbili sipendi. Si wamueleza mkeo? Hello.
Wajua baadhi ya wanaume wetu labda haona anapofanya vile kule mapenzi yataongezeka.
Inajitilisha huruma kwamba.
Hajui yeye, hajui kama anapomwambia yule habari za mkewe ndio atazidi kumdharau mkewe. Kweli sisemi vibaya. Ukimfuata mtu mwenye hekima ukimweleza hivyo mwingine ananyamaza, anaona ni kawaida, labda kanigeuza mimi ni rafiki yake ndio maana kajatohoa. Lakini 95% ya wanaume akizungumza, akija kwako, aja kufanya wewe kama vile ajifanya akupenda sana, lakini mwisho wa siku akizungumza, kwa sababu mtu anavyomzungumzia mkewe sio kama mtu ampendi mkewe.
Enda aja kujitilisha huruma kwako.
Mbona akiondoka aenda kwa mkewe bwana? Mbona akiondoka arudi kule kule?
Ndalala huko.
Kuna kunuka matenge, kuna kuwa hakufuliwi mapempazi, kuna kuwa hakufagiliwi nyumba, arudi kule kule ndo anakokwenda lala. Mbona halali kwako? Wewe unakuja kuambiwa kwamba hajatandika kitanda tangu juzi. Akifika saa 12 tu kipenga kimelia. Kuna mwingine anakuambia mshumaa ushawaka huko, mimi nda zangu.
Kibatari kime uvungu.
Mbona halali kwako wewe unatandika? Aenda lala kwa huyo asijua kutandika. Kwa hiyo lazima sisi wanawake wenyewe pia tuwe na fahamu. Ila nataka kuambia tu wanaume, Si tabia nzuri, ni tabia ngumu. Kwanza kumzungumza mke wako kwa hawara ni kumdhalilisha na kumtoa thamani na kujidhalilisha wewe mwenyewe pia, kwa sababu mtu akuona wewe ni mpuuzi, kumbe mke wako hajui chochote.
Ndio.
Kwa nini umekwenda muoa? Ina maana wewe ni mpuuzi. Umenielewa vizuri? Kwa si kitu kizuri.
Hello. Kiukweli baadhi yenu wanaume jamani, mwatilisha sana kwa tabia zenu hizo. Yaani unampa yule mtu wako wa pembeni kujua kwamba silaha yangu kubwa ya maangamizi kwa mke mkubwa ni hii, silaha yangu kubwa kwa yule mke wake ni hii, kitu ambacho si kizuri. Yaani unakuta kwamba yule ana namba yako, labda mfano yule hawara, yule mume wako ana namba yako, wewe unaona tu unaambiwa tu hey, fulani kaandika hivi, fulani kaandika, na katika vitu anavyoviandika unavyo wewe, yaani unavyo, keshaambiwa, taarifa zishapelekwa.
Sika ushauliwa na mumewe. Mume kashakuua, kwa nini asikuandikie? Kwa sababu mtu kashaambiwa kila kitu, lazima akuandikie. Anakujua kama Blandina ni mtu wa kupaniki. Nimeshaambiwa na mume wake kama ni mtu wa kupaniki.
Ngoja nimpanikishe.
Nishaambiwa na mume wake ni mtu wa kupaniki, hajui kumuendo mumewe, hajui kutandika kitanda, hajui kuoga. Acha mimi nimmalizie kwenye status. Kwa malizo kwenye status, kama ana namba yako ndo umekwisha.
Waandikwa mama. Ehe, tandika kitanda, ukijiangalia kitanda shoga yangu kweli.
Bibi tena mwingine za kuambia kwa uzuri gani babu? Kama mwanamke kweli tandika kitanda. Kama mwanamke kweli osha vyombo vyako ukimaliza kula. Maana kuna watu wengine wakimaliza kula tujua kitanda mama. Aoshi vyombo wala nini, avisokomeza fyoko.
Avisogeza huku pembeni.
Sasa wanaume wengine wenyewe ni wasafi, akishakuja kuta vyombo kwenye karo mama vimegagadaa vimejaa na nzi, kasoro yako moja kashaipata mama.
Kosa hilo, kosa hilo.
Akienda kwa haraka, nimekuja pumzika bwana. Kule mavyombo manzi, nyumba ina nzi tafrani.
Mavyombo yamejazana jazana.
Mwanamke ana makelele kama nini, mwanamke saa zote yagomba. Nimeona jiji zangu pumzika bibi.
Yaani ili mradi tu enda katika kasoro. Ili mradi tu. Kwani uzungumze alo yako?
Azungumze yake yapi? Ataka kuadhirishe wewe ili kule atengeneze mapenzi. Kwa sababu wanaume wengine wanavyoona akimkandia mke wake wewe ndio utampenda. Akili zao sasa. Lakini kwa mwanamke mwenye akili timamu akishakuona mkandia mkeo aona kama leo amkandia mke wake kesho mimi nikiachana naye atamkandia mimi.
Kwa mwenye akili zake timamu. Hajajitilisha huruma huyo.
Mwanamke mwenye akili yake timamu.
Kama kawaida.
Lakini kwa hao wenzangu mimi akishaona ulimwengu uko huko, akishaona wenzie kakandiwa tu aona kakandiwa, yeye ndo apendwa sana.
Mazumbukuku ulimwengu uko huku. Halo.
Huo ni uongo. Na nyinyi wanaume wenye tabia za kuzungumza wake zenu si tabia nzuri. Mwanamume kweli kweli alokamilika hamzungumzii mke wake kasoro zake.
Mpe taarifa, mpe taarifa baba Mwanaisha, mpe taarifa zake.
Mwanamume kweli kweli hamzungumzii mke wake mapungufu yake kwa hara yake. Mwanamume kweli alofunzwa, mwanamume kweli alozaliwa na watu walokamilika hamzungumzii mke wake. Kwa hiyo habini wanaume baadhi yenu si tabia nzuri, mnawapa vichwa mahawara zenu mnapozungumzia wake zenu.
Shaulila.
Kama mke wako ana mapungufu mwambie, mweke chini mwenyewe mwambie. Kwa nini mnawaogopa wake zenu?
Halo. Kwa mfano labda tukisema na sisi tuwe na hao hizo sehemu ndogo, tukawaelezea habari zenu na nyinyi mtafurahi.
Mahawara wetu twende tukawaeleze maneno. Sio mtafurahi tu, mtapita barabarani mtaonekana.
Mfano
Maanake mna yenu makubwa ya ndani hatuyazungumzi.
na sisi tukiwaeleza mapungufu yenu kwa mfano.
Kama naamua mimi natoka hapa nasema leo nikamzungumze mwanamume wangu kwa hawara yangu, kwa habari zake, wewe utapita hata mbele ya wanaume wenzio.
Habari zake. Hii utachekwa babu.
Lakini si tabia nzuri. Wanaume baadhi yenu mna tabia ngumu sana, mnapenda tabia kuwazungumzia wake zenu kwa mahawara zenu, si tabia nzuri, sio heshima nzuri.
Mwisho wa kwisha sasa mtu aonekana mume wa fulani mamake hajapeleka miswala. Ni utusi sasa mtu atukana.
Wewe utusi.
Hajapeleka miswala.
Alafu pia mtu amtukanisha mkeo aonekana akupelekwa kwa kungwi bibi. Ina maana hata mke wake mume wake kumsugua miguu pia hawezi.
Pia hawezi.
Ina maana mume wake akiingia tu hata kumpikia mumewe pia hawezi.
Kapelekwa kwa kufanyaje?
Mume wake ala majiajia. Maana wengine wanaume wengine mama wala kwa mama ntilie mchana, asubuhi, mchana na jioni Blandina. Kuna wanaume wala kwa mama ntilie, mke ana muda.
Mume mke hana time, mke hana time.
Tena akifika aulizwa dadako, umepika? Anasema sijapika mimi.
Mke yuko bize na sasa hivi watu wamejiingiza kwenye huo ukunywa wa wadudu mama. Mke yuko bize anapikanga muda wote.
Mama
Muda wote mama.
niwe ukuni wa wadudu Blandina utaniua. Mmejiingiza kwenye ukuni wa wadudu Blandina asema. Ukuni wa wadudu mwaujua.
Mtihani muda wote.
Saa zote mashavu mama amevimba kama mna mafindo findo.
Mashavu yamevimba namna hii.
Mna machapu ndivyo kwambia.
Kama mtu jino la muuma mama namna hii. Haya mke we mke muolewa saa 7.
Mama kama umetiwa pamba na daktari mama.
Saa 7 mchana mama ni.
Jasho la mkatika jembamba utafikiri ana pressure ya kushuka.
Una nini? Una nini mke muolewa usopika?
Mama kwambia anaondoa stress.
Kumpikia mumeo washindwa mama, una hiyo na kama mama ilionekana Blandina. Blandina leo umeniua.
Hello.
Mama, watu wamaliza kanga tu kwenye makabati.
Ah. Oh.
Maana ile habari mama sio mchezo ile.
Ni nzito.
Ile habari ni nzito. Ukishaingia kwenye ile kande, ile kande sio mchezo ile kande.
Maana utafanya mpaka vijiko vyako viwe hakuna.
Mama, ile kande ya kuambia njoo tu. Usipoangalia waweza ukauza kanga zako zote ndani. Kuna watu humu tuwajua kwa majina tuwataji, wamemaliza makabati kwa ile kande. Ile kande na laana.
Ni mtihani.
Sasa hao watu waolewa wamejitia kwenye kande mama, wapikiwe ume zao.
Muda wote
Ndio maana watu wakaenda kwa mahara zao mwenda chambwa, kwa sababu saa zote mwala kande.
mwasemwa. Saa zote nyinyi mashavu amewavimba. Muda wote wafanya kwenda kununua kijora kipya mama, hudiriki nyumbani kwako, nyumbani kwako kwenye friji tupu, lakini kijora kipya cha kutafuna kande.
Kishafika saa 11 mama jioni mwenda kula kande.
Ukuni wa wadudu mama. Mtihani. Kazi kweli kweli. Kuwatukanisha waume zenu. Maana mwanaume aonekana kabisa kwamba hajafundwa yule.
Na ndio maana wanaume zetu watuzungumzia kwa mahawara zao, kwa haya yetu tuliokuwa nayo wengine.
Mama yake hajapeleka mswala.
Saa zote watu wako kwenye kacha kacha kacha, mume umpikii.
Au na sifa na msahani na plate.
Saa zote ambao laptop umesoma, umesoma Malaysia, umesoma wapi? Kusoma bongo. Usokaa ukampikia mume, ndio maana mkaenda kuchambwa, watu wakaenda kwa mahara zao, mama siri zenu zatoka kwa mitihani yenu. Maana saa zote mtu amwana ji laptop. Mume umpikii, mume akija chakula hamna. Sijapika.
Na kuna baadhi ya waume zetu wenyewe mashallah, kiukweli hatuwasemi vibaya. Lakini kwa wanaume wenzetu wengine wajitahidi, mtu akienda sokoni kapu limejaa mama, akirudi kapu aenda nalo hivi mama.
Mama alhamdulillah. Kuna wengine mafriji yamekaa upande namna hii kwa maftari ndani ya mafriji, lakini mama hana muda wa kupika.
Limeelemea.
Mama saa zote mimi naona pia kupika hawajui babu.
Si kupika wajui. Watu wengine pia wafanywa istizai. Kuna wale wengine wale tunaoachiwa 2000 wale. Tunaoachiwa 2000 fanya maarifa tu, mtu utamwaga shengesha zote, shengesha utazimaliza.
Hao wanaoachiwa majela yao juu ya meza mama wala hawana habari.
Hawana habari. Sisi wa kuachiwa 2000. Hey, shengesha mama tutazimaliza shengesha. Ukitoka hii mama kuna shengesha hii. Mboga 7 kwenye meza, mwanaume akirudi anakaacha 2000 lakini akirudi kala kashiba. Kuna kisamvu cha nazi. Ajui hata nazi bei ya nazi shilingi ngapi. Yeye kacha 2000 yake ajui akirudi atakakula.
Sasa utajua mwenyewe.
Maasili na nyinyi babu. Hello. Kwa sisi watu wa pwani tuwasema kwamba muungwana akivuliwa nguo huchutama. Na tunavyoishi ama tulivyoishi mpaka hapa tulipofika, tulikuwa tunawaona baba zetu hawakuwa na tabia kama hizi ambazo wanazo sasa hivi watoto wetu wa kiume jamani. Watu wa pwani huwa ni wastaarabu sana.
Sasa
Sasa ustaarabu huo jamani ambao tulikuwa nao zamani, mbona sasa hivi hatuuendelezi?
maanake zamani mtu
Mimi naamini Malkia wa Huba, tumeishi kwenye familia tofauti tofauti. Ulikuwa unamuona baba yako akiishi na mama yako, na ile ile tabia ambayo ulikuwa unamuona baba yako na mama yako wanavyoishi ndio unaiendeleza kwa watoto wako.
ndo unairithi.
Kwa nini sasa hivi imekuwa tofauti?
Sasa hivi tunaishi kwa kuiga. Kwa sababu zamani mtu baba anaweza kuwa na mke wa pembeni, mama asijue wala watoto tusijue.
Wala watoto tusijue,
Ikaja ikafika siku baba kafa, ndo wale watoto wakaja.
watu wajitokeza.
Lakini siku hizi mtu ana mimba mwezi mmoja tu mama, mbirimbi zimetaradadi na udongo, atapita pale anapokaa mkewe apate kuonekana apate kuonekana kama mimi mke mwenzio nipo.
Amuonyeshe tu kwamba mimi mke mwenzio nipo babu.
Apita kila sasa mtu saa nyingine hata kama wewe una utaira wako, utindi wako ubongo, pia wakaa akili ya kukaa sawa.
Lakini pia akili ya kujia.
Huyu mwanamke mbona kila siku apita hapa kwangu, alafu akipita mbona atema mate, alafu kama ana mimba, waanza kujiuliza Blandina, wajikuta mpaka wajua. Alafu mume ukija ukimueleza atafuta muongo. Lakini siku hizi tabia za siku hizi tulizokuwa nazo sio tabia walizokuwa nazo wazazi wetu. Wazazi wetu zamani walifunzwa wakafunzika.
Tofauti.
Siku hizi watu wote wana tabia za kuiga, kila mtu aiga.
Tofauti.
Siku hizi hakuna mtu mwenye tabia yake.
Mbona wazazi wetu zamani walikuwa hawalalamiki kukaa kusema kwamba nina mke mwenzangu anirusha roho mtaa wa pili, sijui nina kitu gani, nina kitu gani, nina kitu gani jamani kwa baba.
Kila mtu Blandina siku hizi ana tabia yake. Siku hizi kila mtu aiga. Kila mtu aiga siku hizi.
Imekuwaje kwani? Wakina Pita.
Au dunia imefika mwisho.
Jamani. Bwana Pita, nyuma ya kamera, Nelly Slim Thug, mmekuwaje?
Tara. Imekuwaje?
Kuna nini labda Rabbil Alamina?
Tusichokijua sisi. Maana watu wa pwani wenyewe tunajulikana kwamba sisi ni wastaarabu sana. Imekuwaje tena tofauti?
Kupita kiasi.
Ustaarabu umekuwa pembeni. Mke muolewa alalamika, jamani nimerushwa roho na mke mwenzangu, mwanamke sijui wa huko awara mume wangu. Kweli
Na ukirudi huo mume mwenyewe pia ukimwambia kama atakusikia atoka saa hiyo hiyo enda peleka salamu.
ni ugomvi mama, kitu tarada. Mke wangu kanambia wewe
Siku hizi mume wako mwenyewe ndo hasidi nari fisadi wa motoni.
nari
Mume mwenyewe alokuoa ndo akutengeneza, akuchongea mzinga mama wa asali mama.
akupekesha nafsi yako mama.
Mume mwenyewe alokuoa akuchongea mzinga wa asali mama.
Akuchongea hata bora huo mzinga wa asali uweze ukapata nafuu.
Mama sa nyuki akichoka uko kungatwa lake, wajua kama nyuki yaua we.
Akuchongea jeneza wenda kufa. Mna mitihani babu, wanaume wetu wa kipwani mbadilike. Na si wa kipwani tu, hata wa bara wanaume ni wanaume.
Siku hizi wanaume wote wameharibika, wote wameharibika, wote baba mmoja mama mmoja Blandina. Wote wameharibika, tabia yao moja. Wote wana tabia moja.
Tabia zenu hata kama ukiuziwa na mkeo kwenda kuzungumza habari kwa wara yako hatuzitaki.
Siku hizi Blandina hakuna Mkristo wala Muislamu, hakuna Mchaga wala Mdigo, hakuna Makonde wala Muhehe. Watu wote tabia zao ni hizi.
Kizaza.
Fimbo msagurano mama. Fimbo msagurano mama.
Unaweza ukachagua nyembamba nyenene fupi.
Zamani tulikuwa tunasema ni wanaume wetu wa Kiswahili wa humu mjini Tanga, lakini siku hizi wanaume wa kibara pia ni waongo hatari. Ni waongo hatari, ukasome.
Halo.
Mtu enda mkalia mke wake na watoto wake nyumbani.
Kiukweli.
Watoto wake huku pia wana tabia ngumu. Watoto wadogo wausudu mwenyewe. Enda kwa awara mama. Watoto wangu pia wana tabia ngumu. Wamerisi tabia za mama yao. Mama yao mchafu, watoto wachafu.
Yaani bora sijui kwa nini nilichelewa kukuoa. Kwa nini nilichelewa kukuona?
Tulia. Kwa nini sija kujua tangu zamani?
Mna mitihani nyinyi.
Watu leo mama kuta mwingine vimemnogea sana mama wale maneno, mara kuna wanaume wengine wanaopenda kuzungumza kama mtu maganga. Mama achukua simu mama, umeona? Umeona? Hapa ndio ukumbini kwangu, umeona hivi vikombe kombe hivi. Umeona uchafu uchafu wa maua umeona hapa. Umeona huyu mwanangu.
Yaani ili mradi akutie kizaazaa.
Umeona mguu ulivyokuwa na vumbi. Hizi zote ni tabia kamrisi mama yake. Je, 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 je.
Tabia mbaya, tabia mbaya. Mna tabia ngumu nyinyi.
Ha.
Wakina Nelly Slim Thug na Peter.
Hey.
Hehe. Ai.
Pita huku na mimi nipite huku.
Babu. Ai, umehusu kupeleka taarifa kwa mahawara zenu.
Haihusu.
Na sisi tukipeleka taarifa zenu kwa mahawara zetu labda tara.
Mna nini? Maana nyinyi wenyewe majambo hamna. Hey.
Nini huko kupeana hizo dayati?
Una jambo.
Ai ai ai. Mimi naitwa Blandina Lukindo, naitwa Malkia wa Huba. Asante kwa Cosmopolitan kwa udhamini huu wa location hii ambayo mnatuona nayo hapa. Asante pia kwa Thinkers Pub maeneo ya Mkwakwani pale Tanga. Asante pia kwa Mariana Saloon akiwa maeneo barabara 11 hapa hapa mjini Tanga. Sisi tukiwa tunakutangazia kutoka hapa Tanga mjini. Hadi wakati mwingine. Bye bye.